Tanzania na tunajivunia Chuo Kikuu Mzumbe. Uongozi na utawala vimeimarika. Maendeleo.
Jina langu naitwa Balozi Emmanuel Nchimbi, ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Nimepokea kwa heshima kubwa nafasi hii ya kuombwa kuwa mgeni rasmi kwenye baraza la wahitimu, na ni jambo ambalo ninalisubiri kwa hamu kubwa, nikutane na watu tuliosoma pamoja, nikutane na walimu wangu walionifundisha, nikutane na wafanyakazi wa chuo ambao tumefanya kazi tukisoma, walikuwa wakifanya kazi zao pale, ambao wote kwa ujumla wao wametusaidia sisi kuwa wanafunzi bora, lakini baadaye pia kuwa watumishi bora kwa taifa. Baraza la wahitimu kwa vyuo mbalimbali, lakini kwa jambo hili nitasema kwa maana maalum ya Mzumbe, ni jambo jema la kuendelezwa na limekuwepo kwa miaka mingi, ambapo wahitimu, watu waliosoma Mzumbe ambao wako maeneo mbalimbali, walimu walioko Mzumbe, watu wa wafanyakazi walioko Mzumbe wanakutana pamoja na kubadilishana uzoefu. Hao walioko kwenye utendaji wa yale waliofundishwa wanakuja kusema mlichotufundisha kule tumegundua hiki, hiki na hiki, mengine haya mliyaona kwenye nadharia yako hivi, lakini kwenye hali halisi kule yako hivi. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukaboresha hata mtaala kwa wale walioko katika eneo la chuo na kufanya elimu ikawa bora zaidi. Lakini vile vile hawa walioko kwenye maeneo ya utekelezaji wanaweza wakasema katika mambo yangu huko ya kazi kuna jambo hili sijalielewa vizuri, nyie huku kwenye ufundishaji mmewahi kufanya utafiti kwenye jambo hili mkapata majibu ya jambo hili? Kwa hiyo kupitia njia hizo inafanya maana ya elimu na uhai wa elimu iliyofundishwa uendelee kuwa wa muda mrefu zaidi. Kwenye swala la umuhimu wa alumni, umuhimu wa kuwa na taasisi za wahitimu waliopata kusoma Chuo Kikuu Mzumbe, mimi naamini kwa dhati kabisa kwamba ni jambo zuri sana. Mnapotengeneza umoja wenu kama huu wa alumni, mnapata nafasi sasa ya kushirikishana mambo ambayo mnayaona kwenye hali halisi ya majukumu yenu ya kulitumikia taifa. Na katika kufanya hivyo wote hamna anayepoteza. Wewe utajua 1 mpaka 3, mwenzako atajua 5 mpaka 6, mkijumlisha manake wote sasa mnajua mambo 6. Na mwenzako atakwambia jambo liliwahi kumkwamisha, jambo gani liliwahi kufanya akaharibu. Inamaanisha kwamba na wewe sasa uliyepata taarifa hii utagundua kwamba njia hii sio ya kupita katika mafanikio ya nchi. Lakini vile vile mnaendelea, mnaweza pia kushauriana katika mambo sio ya kazi tu, hata katika mambo ya maisha, mkashauriana namna ya kuboresha maisha yenu binafsi, mkashauriana namna ya kuboresha familia zenu, mkajenga mahusiano sio ya kwenu tu, lakini pia mahusiano ya familia zenu, ambao mwisho wa saa inajenga taifa bora zaidi. Kwa hiyo nataka kusema tu kwamba katika swala la kuwa na jumuiya za watu waliosoma pamoja hizi alumni, sio tu kwamba inaimarisha nyinyi wenyewe kama wanajumuiya hizo, lakini vile vile kujenga mtangamano wa taifa kupitia katika jumuiya hizo. Sisi tunaona mafanikio makubwa katika nchi Mzumbe imechangia ni katika kushiriki baraza la wahitimu, lakini vile vile kushiriki graduation ambayo Mheshimiwa Rais atakuwa mgeni rasmi.
Chuo Kikuu Mzumbe, tujifunze kwa maendeleo ya watu.